Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi moja kwa moja kutoka nchini Irani mpaka Israeli. Usiku wa kuamkia leo hii, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Irani imefanya mashambulizi mazito ya makombora dhidi ya Israeli. Jeshi la Israeli limesema kuwa Irani imerusha makombora mjini Tel Aviv. Kikosi cha ulinzi cha Israeli cha IDF ambacho kimewahimiza wana wa Israeli kuchukua tahadhari na kuzingatia maagizo ya amri ya usalama, wakisema kwamba ukisikia sauti ya king'ora kimbia katika eneo salama na ukae hapo hapo hadi taarifa na maelezo zaidi ambazo zitatolewa. Televisheni ya taifa ya Irani imeangazia taarifa kutoka kwa IRGC, Islamic Revolution Guard Corps, ikithibitisha kuwa makumi ya makombora yamerushwa kuelekea Israeli na kutishia mashambulio mengine iwapo Israeli itajibu. Irani imesema kwamba shambulio hilo la makombora ni la kulipiza kisasi mauaji ya mwezi Julai ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh pamoja na kiongozi wa Hezbollah Hassani siku ya Ijumaa na kwa mauaji ya watu wa Lebanoni pamoja na Wapalestina. Imesema jeshi lake la anga lilikuwa limeazimia kulenga kambi muhimu na kutangaza maelezo baadaye. Katika habari picha, muda mfupi tu uliopita, tumeripoti kuwa Iran imefanya mashambulizi ya makombora dhidi ya Israeli. Hizi ni baadhi ya picha za wakati wa shambulio hilo katika mji wa Tel Aviv, kama unavyoona makombora mengi ya mfululizo ambayo mengine yameweza kudunguliwa na vifaa vya Israeli, lakini unaambia baadhi ya makombora mengi tu yameweza kutua ardhini na kufanya madhara katika mji huo wa Tel Aviv. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, hapo nchini Israeli tunaambiwa kwamba kundi la Hezbollah limekanusha kabisa uvamizi wa Israeli nchini Lebanoni pale. Mkuu wa ofisi ya habari ya kundi la Hezbollah Mohamed Afifi amesema kwamba wapiganaji wake hawajakabiliana moja kwa moja na jeshi la Israeli na kukana kabisa taarifa kwamba limeingia Lebanoni na kuanzisha operesheni ndogo ya ardhini. Msemaji huyo amesema hayo wakati taarifa nyingine kutoka katika IDF zikisema mchana wa jana kwamba vikosi vyake vilikuwa vikifanya uvamizi kusini mwa Lebanoni kwa miezi kadhaa na kugundua mahandaki pamoja na mapango ya uvamizi ya kundi hilo. Mapema siku ya jana jioni, jeshi la Israeli la IDF lilitangaza kuanzisha operesheni ya ardhini nchini Lebanoni ambayo serikali ya Tel Aviv ilisema ni muhimu ili kusambaratisha kabisa uwezo wa kundi la Hezbollah. Mbali na hayo, jeshi hilo limesema kwamba limefanya mashambulizi mapya mjini Beirut siku ya jana ambayo ni ya karibu kabisa zaidi katika msululu wa mashambulizi ambayo yamelenga kundi la Hezbollah mjini humo. Lakini mkuu huyo katika ofisi ya habari ya Hezbollah Mohamed Afifi ameibuka siku ya jana na kusema kwamba hasa hakuna wanamgambo au kundi lolote ambalo limepambana moja kwa moja na wanajeshi wa Israeli na kukana kabisa madai hayo ya Israeli. Afisa huyo amesema kwamba wanamgambo wa Hezbollah wako tayari kukabiliana moja kwa moja na vikosi vya adui ambavyo vitajaribu kuingia Lebanoni na kusababisha uharibifu huo. Mbali na msemaji huyo, msemaji wa kikosi cha amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni amenukuliwa na shirika la habari la AFP akisema kwamba hakukuwa na uvamizi wowote wa ardhini kwa sasa. Naye ametoa matamshi hayo baada ya Israeli kudai kuingia Lebanoni. Mjini Geneva kule Uswizi, msemaji wa ofisi ya haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa amezungumzia hali hiyo na kusema kwamba ofisi hiyo ina wasiwasi mkubwa juu ya msuguano baina ya Israeli pamoja na Hezbollah, na zaidi sana akiangazia janga kubwa la kiutu pamoja na haki za kibinadamu. Mvutano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah umezidi kutokota na athari dhidi ya raia zimekwisha anza kuwa ni mbaya zaidi. Wanasema kwamba tunahofia uvamizi mkubwa wa ardhini wa Israeli nchini Lebanoni utasababisha mateso makubwa zaidi. Siku ya jana, jeshi la Israeli kupitia msemaji wake limesema kwamba limekuwa likivamia maeneo kadhaa kusini mwa Lebanoni kwa miezi kadhaa sasa na kugundua mahandaki ambayo yanatumiwa na Hezbollah pamoja na silaha zilizofichwa chini ya nyumba, Lakini pia wamegundua mipango ya uvamizi ambayo ilikuwa ikifanywa na kundi hilo. Kulingana na msemaji huyo, taarifa hizo ndiyo kwanza zinafichuliwa kwa mara ya kwanza. Israeli katika hatua nyingine imewatahadharisha wakazi ambao wanaishi kwenye maeneo karibu 20 ya kusini mwa Lebanoni kuondoka, hii ikiwa ni baada ya kutangaza kwamba inaanzisha uvamizi dhidi ya Hezbollah nchini humo. Agizo hilo limechapishwa mbele ya mtandao wa kijamii wa X na msemaji wa jeshi hilo kwa lugha ya Kiarabu. Anasema jamii zilizolengwa zinatakiwa kuondoka kaskazini mwa mto Awali kilomita 60, anasema hivi kutoka katika mpaka wa Israeli. Taarifa hiyo imeongeza kuwa jeshi la Israeli halitaki kuwaumiza na kwa usalama wao wanalazimika kuondoka mara moja. Andrea ameandika, mtu yeyote aliye karibu na mwanachama wa Hezbollah au maeneo ya Hezbollah ama hata vifaa vya kushambulia anajiweka hatarini. Huko mjini Beiruti, waziri mkuu wa Lebanoni ameutolea wito Umoja wa Mataifa kulisaidia taifa lake kupambana na kile ambacho anachokitaja kama ni awamu hatari kabisa katika historia. Karibu watu milioni 1 nchini humo wamekisha kimbia makazi yao kutokana na vita kali ya Israeli pale Lebanoni. Shirika la habari la kitaifa limenukuu akisema hayo, na kwa maana hiyo wanahitaji msaada. Ofisi ya uratibu katika misaada ya kiutu ya umoja huo OCHA imesema kwamba takriban 90% ya watu hao milioni 1 wameondoka majumbani kwao wiki iliyopita, na tayari shirika hilo pamoja na mikati wameanzisha mchakato wa kukusanya dola takriban milioni 426 za msaada. Na katika ukanda wa Gaza wanasema mashambulizi angani ya Israeli yamewaua tena watu takriban 37 usiku wa kuamkia leo, vimesema vyanzo vya kitabibu katika mapigano ambayo yamezidi kasi katika ukanda huo. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yameendelea kule katika Mashariki ya Kati kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea kati ya Israeli, Irani pamoja na Gaboni, hasa katika kundi la Hezbollah. Na mpenzi mtazamaji, tumalize tuna taarifa kutoka katika bara letu la Afrika kwamba kulingana na uchunguzi wa mwanahabari Alex Perry uliochapishwa mnamo Septemba 26 katika vyombo vya habari vya mtandao, wanasema kwamba wanajeshi wa Msumbiji ambao waliajiriwa na Total Engineering wanadaiwa kuwabaka na kuwaua raia kati ya 150 mpaka 250 kwenye eneo la kampuni ya Ufaransa katika mkoa wa Gabo kaskazini mwa nchi hiyo. Wanasema ushuhuda ambao umenusurika hauvumiliki. Wanajeshi wa Msumbiji ambao wameajiriwa na kampuni ya Total Engineering wanadaiwa kuwazuia wanaume kiholela kwa miezi mitatu, kupigwa, njaa, kuteswa kisha kuuawa. Watu 26 pekee ndio ambao walinusurika. Yote yalianza mnamo mwaka wa 2019 wakati kampuni hiyo iliponunua hisa katika mradi mkubwa wa uzalishaji wa gesi ambao visima vyake vilikuwa kwenye rasi ya Afungi, eneo lisilokuwa na barabara ambalo linakabiliwa na uasi mkali wa wapiganaji wa Kiislamu. Ili kupata eneo lake, Total Engineering ilitoa wito kwa wanajeshi takriban 700 wa Msumbiji ambao wanalipwa, walio na vifaa na kufadhiliwa na kampuni hiyo ya Ufaransa. Mnamo mwezi Juni mwaka wa 2021, wanakijiji ambao wamekimbia mashambulizi ya kundi la kigaidi la Al-Shababu walidhani kwamba wangepata hifadhi ya wanajeshi hao, wakishutumiwa na wanajeshi hao kuwa ni wanajihadi. Hatimaye waliuawa baada ya miezi mitatu ya kuwekwa kizuizini. Muungano wa kampuni hiyo ya Total pamoja na jeshi la Msumbiji kwa hivyo unazua maswali. Je, Total inafahamu kuhusu mauaji hayo? Je, ilijua kwamba iliwapa kazi wauaji pamoja na watesaji? Kampuni hiyo inasema hapana na inakanusha kushirikiana na askari wake, lakini muungano wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa yanatoa wito wa uchunguzi ufanyike.